Justin Muturi ameilaumu Wizara ya Afya kuhusiana na ni nani mumiliki wa hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na kusema kuwa hata baada ya mahakama kuamuru usimamizi wa kurejeshwa kwa chuo hicho, wizara haikufanya juhudi zozote kufanikisha amri ya mahakama. Stanley Lugaria anatueleza zaidi kuhusiana ni yupi ama ni yapi yaliyojiri wakati wa vikao hivyo.
Mwanasheria Mkuu Justin Muturi ameilaumu Wizara ya Afya kwa kushindwa kusuluhisha mzozo wa umiliki wa hospitali ya mafunzo na utafiti ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta hii leo baada yake kuwa na kipindi kigumu kuelezea ni mbona usimamizi haujarejeshwa hata baada ya mahakama kuamuru alipofika mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa ya uwekezaji wa umma ya utawala na elimu inayoongozwa na mbunge wa Bumula Jack Wamboka.
And therefore, this response seems to suggest that because this has been styled Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital, therefore automatically, under the provisions of the Health Act 2017, it becomes a national government entity. So we need to know, can the Ministry of Health of its own vest some property that belongs to another organization to another, create a body and say, now this one which used to be yours, it now belongs to the Honorable Sigei? It doesn't mean, this response doesn't address that point. And for me, it's a very important issue. Because if Kenyatta University developed Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital, then you cannot say that you have taken it away from Kenyatta University and created a parastatal and tell them you now own it. You would have to go again, as we have resolved in the other matter, a possibility that could be explored. You have to go through, as per the Constitution, through a process of compulsory acquisition.
Huku akionekana kughadhabika na ofisi yake kwa kushirikiana na viongozi wa umma katika kashfa inayohusiana na umiliki wa hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na umiliki wa shamba la maskota la Kiambu.
It will not be there because they are not state officers, they are public officers. You know that dichotomy that exists.
Okay.
So it is for me to deal with them.
Okay.
It's Parliament can make recommendations, but I can assure you they will be in very safe hands, those recommendations.
Recommendation.
Muturi ameikosoa Wizara ya Afya kwa kushindwa kufanikisha mchakato wa kusuluhisha mzozo wa umiliki wa usimamizi wa hospitali hiyo hata baada ya mahakama kutoa uamuzi, akionekana kuafikiana na uamuzi wa kisheria uliotolewa katika ripoti ya mbele ya ofisi yake iliyoitaja kama thibitisho tosha kufanikisha uamuzi huo.
If the court has ruled that where this Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, Research and Referral Hospital is in Kenya, in KU land.
Yes.
One should then go. The next question one should ask is, which I think Honorable Nzambia did raise, and you also raised it, Mr. Chairman, that this hospital was developed through a loan from the Exim Bank of China.
Yes.
And that, I think, is a matter of public notoriety.
Yes.
Yeah? And Honorable Nzambia did raise the question, is the loan being repaid or has it been repaid? And if so, by who?
Sasa anataka bunge la kitaifa kupitia kwa kamati hiyo kuandaa ripoti ya muda ili kufanikisha shughuli nzima punde tu bunge litakaporejea kutoka likizo fupi, huku akiwataka viongozi kufuata mbinu mwafaka katika mchakato wa kubadili umiliki na mashirika kutoka shirika la kibinafsi hadi kuwa la kiserikali.
An interim report which should be tabled in as soon as the House resumes.
Yes.
And be the first business, among the first business to be discussed. I think it will be a quicker one because this committee is life.
Yes. Yeah.
Muturi ameikashifu vikali wale wanaozidi kugawa ardhi ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta na kutaka shughuli za kuwahamisha maskota walio katika shamba hilo kufanyika mara moja, huku kamati ya bunge ikimtaka kufanikisha mchakato wa ubomoaji.
Those flagrant violations of the law and acts of impunity. And I think all we need to do is now that there's a court judgment, is to go and implement it. There should be nothing else.
Why are you creating another set of squatters? I mean, surely.
How do you propose, AG?
Implementation.
How do you implement it?
Executing a court judgment is not very difficult.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Nam, asante sana Stanley Lugaria. Takriban wiki moja baada ya